Karibuni sana Baba Junior na Mama Junior. Kwanza nataka nijue nyinyi mlikutana kutana vipi kwanza haya mahusiano yenu?
Mimi au huyu
Yeyote yule atakayeweza kuelezea.
Huyu anaweza zaidi.
bwana daktari bana, nani therapist. Mimi na huyu mwanamke hapa ambaye ni mzazi mwenzangu Mama Junior.
Kwa mimi ni mzazi mwenzako tu.
Tulie basi, mtu anaweza basi nisieleze daktari.
Basi natulia.
Basi nisiongee, maana yeye anaongea, nisiongee basi.
Natulia, haendelee.
Mimi na huyu tumekutana, yani tulipokutania tulikutana Instagram. Umeona? So nilivyomuona alikuwa ameposti picha, page mzuri kabisa, page ukimwangalia ni Muhindi. Yaani Muhindi, hata jina lake ameandikwa Evkan. Jina la Instagram yake huyu. Sasa sio huyu, yule sawa nilomtongoza yule. So nikaona mtu mzuri kaposti picha za Kihindi pale nini, unajua vitu mtoto fulani hivi. Nikasema sasa mtoto si ndio huyu hapa, nika DM. Mambo poa, fresh nini poa, lakini Muhindi gani anaongea Kiswahili vizuri, lakini nikasema baridi tu. Unajua tena kuna Wahindi wale wa Kariakoo, unajua? Kwa hiyo mimi ndo nikaanza kumtongoza, nikamtongoza, nikamtongoza, kaingia line. Ili sasa alivyoingia line, sasa kwenye kutongozana.
Yaani anapoongea utafikiri labda yeye ndio mwema sana.
Nini?
Daktari huyu anaitwa Juma. Unajua page yake ya Instagram alikuwa anajiita nani? Jolho. Mkorea. Huyu ni Mkorea. Kuna Mkorea mweusi.
Swag, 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 swag daddy lady. Swag. Mimi ni kiukweli, unajua kwenye kujitafuta huko, kwenye kujitafuta huwezi kuposti picha zako, yani kwa kuniangalia tu hivi mimi niposti picha yangu na mwanamke gani atanitaka. Kwa hiyo mimi nikawa naposti picha za Kikorea wakina Lee Min Ho, City Hunter, yani mapicha fulani.
Yaani huyu anajifanya yeye ni mdogo wa Lee Min Ho.
Ndio hivyo sasa yeye mbona alikuwa anaposti picha za Kihindi. Sasa kwenye hayo mazungumzo sasa yeye ameposti picha za Kihindi, mimi nimeposti picha za Kikorea. Tukapanga appointment tukutane. Sasa kwenye kukutana hapo, siku ya kukutana ilikuwa hivi. Hello.
Hey.
Baby.
Yes, babe.
Uko wapi?
Niko hapa ambapo umeniambia nije.
Mbona sikuoni sasa jamani? Mimi nimeshafika hapa zamani sana.
Yaani mimi nimefika sio muda mrefu.
Sorry.
Nimeingia.
Sasa umeingia uko wapi?
Nimefika hapa.
Uko wapi?
Yaani hivi unaona kuna meza hivi?
Mimi nimeshafika hapa.
Niko maeneo hayo baby.
Naiona. Sasa hebu yani nieleze wewe uko wapi?
Yaani mimi hapa niko, unaona kuna sehemu hivi kama kuna meza.
Dada, I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love.
Kaka. Yaani mimi mwenyewe hapa babe, subiri kwanza.
I'm in love. You know, aya baby. So sasa ungeniambia umevaaje ili mimi nijue kwamba baby wangu yuko wapi.
Love. Yaani baby mimi si unajua Wahindi wanajifunika funika eh? Kwa hiyo nimejifunika afu na kama kile kisketi fulani hivi cha Kaljun.
Yeah.
Sijui unaelewa baby?
Sasa mbona simuoni mtu wa hivyo?
Cheupe.
Simuoni bado sijakuona baby.
Yaani
Ungeniambia.
wewe umevaaje baby wangu?
Mimi nimevaa suruali nyeusi, nimevaa na t-shirt ya blue. Nakupigia baby, nakupigia, nakupigia baby.
Baby, subiri, subiri, subiri.
Nakupigia. Ngoja, ngoja nikuonyeshe show. Wewe unanitaka wewe.
Mimi nikutake wewe.
Wewe unanitaka wewe.
Mimi nikutake wewe.
Wewe unanitaka.
Una kipi cha maana?
Nimependeza, ni gentleman mzuri.
Hivi
Ninaongea na mwanamke wangu, unanigonga, umenigonga mara ya kwanza, unanigonga mara ya pili. Unanitaka nini? What you want from myself baby? Unataka nini?
kaka tafadhali. Kiingereza chako sio cha kuombea maji, sio cha nini, tafadhali. Yaani nimefika hapa nataka nionane na mpenzi wangu. Alafu huwa stoki na wakaka kama wewe weusi kama wewe wa nini mimi?
Ha! Mimi mwenyewe nimekuja kukutana na mpenzi wangu. Tena sio mbongo kama wewe nyangala. Kinene kifupi kimedidimia hivi dubwi. Mimi nakutana na Muhindi. Nakutana na Muhindi mtoto wake. Kwanza tulia wewe, Muhindi kapanda juu, shape mashallah. Anaongea tu nehi nehi nehi. Yaani ka data na flag za beach boy. Yaani kapenda jibe fulani hivi.
Hebu subiri.
Wanawake wanapenda.
Yaani Muhindi amedata na sokwe kama wewe.
Wewe koma.
Kaka mweusi kama wewe.
Mimi sio sokwe.
Macho yamekutoka, sijui umetoka kuvuta bangi. Hivi kaka unajielewa kweli wewe?
Ndo kampenda. Ndo kampenda huyo.
Kapigwa. Huyo Muhindi kapigwa.
Kapigwa eh?
Sio kapenda, kapigwa. Yaani kwanza unanipotezea muda. Unajua Mwanaume wangu, my babe. Hivi unajua ni wa nchi gani?
Nyo.
Unahisi ni weusi weusi kama wewe?
Wa wapi?
Bro, kitu kimetoka Korea.
Ma. Kimetoka Korea. Wewe wa Korea wengi ni matapeli mama.
Wahindi? Wahindi weusi wa Kariakoo.
Wewe. Sasa ndio mimi nalisishwa maduka pale Kariakoo. Nalisishwa maduka pale Chicago yote.
Kaka umepigwa. Umepigwa.
Nimepigwa eh?
Umepigwa.
Wewe umepigwa.
Mimi.
Wewe dada
Subiri nimpigie. Nimpigie my babe. Ala, wewe na tulia, tulia ni uone kwamba watu tunapendwa.
Unanipotezea muda, nataka niongee na mpenzi wangu.
Sio unaelewa? Yaani tulia hivyo hivyo, subiri nipige simu. My love. Subiri nimpigie my love.
My love, eh? Yaani mtu akishamtaka mtu anakuwa anahangaika tu.
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Haya.
Kaka kutulia kaka.
Nimetulia. Maana unanipotezea muda lakini.
Kitu kinaita. Kitu kinaita.
My baby, my honey. Yaani ona tofauti yangu mimi na wewe. Wewe unapiga, mimi napigiwa.
Niache kaka, tulia.
Yaani wewe unaliforce penzi, mimi penzi linakuja.
Niache bwana.
Yaani muhindi kadata na mtu mweusi. Yaani muhindi sasa kukuonesha kwamba nadharau na nalilingia ili penzi, sipokei simu na nakata.
Sio hata anatumika, sio anaongea na nani.
Mimi napendwa, sio wewe unalazimisha mapenzi. So
Yuko busy. Hivi unajua Korea alivyo busy wewe?
Wahindi, Muhindi muda wote anawazaniliu.
Toka bwana, niache. Subiri.
Dai nai. Juma, Juma, Juma.
Tulia, yani tulia, tulia. Juma, Juma kitu gani? Tulia. Kumbe unaitwa Juma. Yaani hilo jina lenyewe sasa.
Sisi tu Juma wewe.
Hebu subiri nimpigie mpenzi Mkorea.
Fanya haraka bana, mimi nataka nini?
Watu wa makoti marefu.
Anapiga. Oh my God. Sasa hebu naomba niachane na wewe sasa hivi nimpokelee mke wangu. Nimpokelee mke wangu. Baby, sorry nimekukatia simu, kuna kinyangarakata hapa kiwa kinanisumbua, so nikaona nipambane nacho then nitakupigia mke wangu. So niambie uko wapi nikufuate sasa hivi tuondoke, kwa sababu napata stress, mtu ananichanganya. Please, I'm sorry baby. Uko wapi?
Baby usijali, yani mimi mwenyewe hapa kuna mtu nimekutana nalo ni jeusi libaya kama lisokwe. Alafu nilinasumbua. Kwani uko mimi niko nishafika hapa baby, yani wewe tu uje.
Nani anamsumbua mke wangu mzuri wa Kihindi? Nani? Hebu naomba uniambie uko wapi nimfuate huyo mpumbavu, nimkanyage kanyage nimpige.
Njoo baby njoo, yani sijui ukimbie, njoo. Yuko hapa hata hajaondoka.
Sema mimi mwenyewe kuna mpumbavu hapa yupo na ananisumbua sumbua. Kama upo hapa basi niambie uko maeneo gani, kwa sababu kuna dada hapa yupo kama amevaa naniliu. Amevaa hapa, so niambie baby. Baby. Baby.
Hello?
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 Jolho, hello.
Evokan? Evokan?
Jolho.
Wewe.
Jolho.
Evokan. We mashine bana. We mashine. Kwa mimi muda wote nahangaika hapa navurugika, baby baby muhindi ndio wewe.
Hebu subiri kwanza. Wewe ni Mkorea?
Hebu piga na hina hike.
Mimi hayo yote siyajui na nakubali. Ila wewe ni Mkorea baba.
Mimi sio Mkorea.
Mkorea mweusi.
Mimi ni Jolho. Yaani wa Kibongo. Jolho wa Kibongo.
Kaka.
Dada
Yaani zile picha, wewe ndo mdogo wake Lee Min Ho, wewe mdogo wake.
wa picha. Wewe ndo mdogo wake naniliu Priyanka Chopra.
Mimi yani tuna undugu lakini wa mbali mbali.
Hebu dada usinichanganye, usinipotezee muda wangu. Kwa mimi muda wote mimi nahangaika, natongoza, najua natongoza, naenda napata tobo, kumbe nadili na wewe Mbongolandi. Ah!
Mungu jamani, wazazi wazee wagumba tulee.
Hebu kwanza nitoe hiki kitambaa. Niliweka hiki kitambaa, nilijua nakutana na
Na ukaka na vinywele nywele kidogo nikuone muhindi.
sasa, nikaweka na kitambaa, nanogesha naksh naksh nini, si unajua Wahindi mambo yao yani.
Ngwe. Kwa hiyo wewe unaitwa Evokani kweli au jina lako nani ndugu yangu?
Bwana wewe, mimi naitwa Evodia.
Hebu.
Ah. Mimi naitwa Evodia. Hiyo Evokani inatokea wapi? Hiyo, yani hayo mambo ya kujibrand Instagram.
Kwa Evodia.
Ah, mimi Evodia bwana. Wewe unaitwa nani sasa?
Mimi mtafutaji tu, mimi naitwa Juma. Mimi naitwa Juma. Yaani
Ila ndugu yangu, umeniweza.
ndio ile jolio ile.
Yaani hapo unavyoniona nguo zote nimeazima.
Mimi mwenyewe hapo unavyoniona.
Hiki kitambaa nimeazima.
Mimi mwenyewe nimeazima.
Eh?
Mimi mwenyewe nimeazima. Kwa Shine Store. Nimeazima. Kanipa mwanangu sasa nikasema tu nenda kajimix mtoto mzuri huwezi jua ukapata dodo chini ya pilipili, kumbe sasa dodo lenyewe ndo wewe. Bana. Haya bwana, mshanipotezea muda bando nini?
Subiri kwanza. Wewe mwenzangu unakaa wapi? Maana mimi natokea hapo Manzese.
Mimi nakaa Mbagala ndugu yangu.
Eh? Hakuna mtu hapa.
Mimi Mbagala.
Wewe wa Mbagala rafiki yangu.
Mbagala sasa, Mbagala ile unanyooka kabisa, unaingia ndani ndani Chamazi kule unaingia. Yaani unapita kule ndani. Kule miogo supu 300.
Changamoto.
Mashine. Yaani mimi hapa nimekuja kwa kuungaunga.
Sasa kwa staili hata nauli ya kurudi kwangu napata kweli?
Utadanganya. Sasa mimi nilikuwa nategemea wewe demu, yaani nipate kutoka kwako.
Eh? Jolho unategemea kutoka kwangu.
Ndio.
Wakati mimi yani nimejikoki, nimekodi nguo ili nije hapa nimlambe pesa huyo Jolho.
Ungemtafuta mtu mwingine kumlamba sio mimi.
Sasa mimi hapa naondokaje kakaangu?
Wewe tembea.
Sina hata nauli.
Basi tembea maana tunapitia mabibu Manzese pale. Tupige na kuacha mabibo pale.
Eh. Da.
Manzese pale na kuacha mimi napiga nani tu naingilia hii hapa naingilia hapa nani papa.
Ah, utaingia hivi. Sema utalioga vumbi mwanangu.
Hamna shida mwana, twenzetu tu.
Twende tu lakini hamna namna sasa.
Vitu vyote sio vyangu.
Ndio unaanza kurudisha nini mdogo mdogo?
Twenzetu tu.
Kuna namna kwa kweli.
Hii mashine kweli nimekutana nayo.
Hapa hatari.
Hii mashine. Doctor, therapist, hivyo ndio ilivyokuwa bwana.
No.
Kwa hiyo ndio tulivyokutana na mashine hiyo. Hiyo siku ya kwanza hiyo. Hatari huyo.
Kwa mimi ndo mashine.
Sasa wewe mwenyewe wewe doctor ulivyoona tu kwa hiyo story umeonaje kwamba mashine nani hapo?
Wewe sio mashine. Huyu sio mbakaji huyu.
Mie.
Ngojeni kwanza niwaambie.
Kibaka.
Yaani kwa mimi tu mlivyonisimulia hiyo story, nilivyoona hapa kuna uwalakini.
Ndio. Hamna mashine hiyo.
Yaani hapa kuna uwalakini, yani kuna matatizo kote pande mbili. Ni kweli kabisa.
Bwana. Maisha.
Haya, sasa niwaambie kitu kimoja. Nataka nijue hapa.
Ndio.
Hapa Junior alipatikana vipi?
Mtoto wetu Junior.
Mtoto Junior yeye.
Sasa hiyo ndo kisanga kabisa hiyo. Hiyo ndo mashine. Bwana Junior, mimi sidanganyi. Au sio? Mimi sidanganyi. Mimi bana ni mtu ambaye napenda kununua sana wanawake hao. Si unajua nanunuaga wanawake.
Yaani elezea vizuri kwamba wewe ni nani?
Sasa si utulie, mtu asinaniambia mtu aongee jamani wewe na nani wewe?
Ni muhuni. Sema wewe ni muhuni. Huyu ni muhuni.
Daktari, mimi ni muhuni.
Yeah.
Nanunuaga wanawake kwa sharavu. Yule mdada yule mwenye maziwa yule maziwa makubwa makubwa yule.
Yule
Sharavu.
anaye trend sana mitandaoni yule.
Yes, yule sa. Yule bana mimi ana tabia anatia vitu watu wazuri sasa. Ikafika hatua sasa mimi nimeshazoea wale, yani ishakuwa kama ni nakopa nafanya sasa nikasema nataka nipate experience ya kutongoza. Au sio? Natongozaje? Nitafutie mwanamke ambaye hana mambo mengi, nifanye nimtongoze. Umeelewa daktari hapo, therapist? Hasa ndo nikatafutiwa mashine. Mashine ndo ikaja hii hapa.
Sio ulitafutiwa mashine, hebu elezea vizuri ilivyokuwa. Yaani daktari, hebu nikwambie. Sio kwamba alitafutiwa mashine. Unajua Sharavu ni jirani yangu. Ni sasa utaki au?
Haya mwana.
Sharavu mimi ni jirani yangu. Yaani ni kama dada yangu hivi. Tunasaidiana kwenye mambo mengi. Sasa akanifuata. Si unajua ujirani mwema, mtu anapata shida, anamfuata mtu anamuelezea. Akanifuata mdogo wangu. Kuna
Nataka nikuuze.
wewe mbona una mdomo sana?
Sisi ndio uhalisia, mimi kwani kuja
Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo daktari, nisikilize mimi, huyu ni muongo. Akaniambia kuna mtu anataka kuoa. Sio kwamba anaenda kuuza, kuna mtu anataka kuoa, lakini huyo mtu ana pesa. Hivi hata kama wewe daktari ungekuwa mimi, pesa ungekataa? Ungekataa? Mashine gani? Pesa daktari ungekataa? Kwa mimi nikasema kwa sababu huyo mtu ana pesa, Na kiukweli mimi maskini.
Yo.
Kasema sasa pesa, mimi nikienda nikaolewa, nikapata pesa. Unaona, yani naolewa, napata pesa. Yaani kwamba hapo kunakuwa kuna vitu viwili vinabadilishana. Yeye anapata ndoa, mimi napata pesa. Nikasema kwa nini nisiende tu nikamsaidia dada yangu kidogo kidogo, alafu baadaye narudi kwangu. Kwa hiyo sasa kumbe
Vipi?
Sasa kajielezea kwa upande wake tu kujisafisha, lakini ukweli ni kwamba huyu bana mimi nililetewa kwa sababu nataka nimnunue, lakini kwenye engo sio tena ya kuletewa ile papa papa. Niletewe kwenye engo ambayo nitongoze zile, unaitwa nani, unajua zile. Kosa ndo akaletwa. Sasa hiyo siku ambayo aliletwa tumekutana ile ndembwe ilikuwa hivi.
Ilikuwa hivi
He. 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 Oh, nimechoka. Shoga yangu, keti. Shoga yangu, kama nilivyokuambia. Kama nilivyofanyaje?
kama ulivyoniambia.
Usiniangushe. Tafadhali, tafadhali usiniangushe.
Tulia, tulia, niachie kazi.
Shalavu.
Juma.
We mashine wewe.
Juma. Juma.
Vipi?
Juma, umeona chuma iko? Umekiona chuma Juma?
Tari. Mashine ile. Nitakutumia bana.
Juma.
Isha kukuyeyusha Sharavu. Hii Sharavu wewe nawe.
Juma.
Unanipaga sometime na wewe basi.
Utaniweza?
Lori tu na dereva.
Yeah. Please. Eh? Soma
Mama. Kutongoza kitambo. Kutongoza kitambo sana. Ishazoea tu njoo tu fresh kabisa. Tongoza tena mambo, tongoze. Sasa kana mtu kanyoka, mtoto hatari huyu. Mashine. Hello baby girl. Ha! Evokani.
Jolho, hapo umefuata nini?
Tena.
Hapa umefuata nini?
Mimi ndo nikuulize wewe mfuata nini? Mimi kwa wewe ndio Sharavu kakuleta kwa ajili yangu. Wewe.
Yaani kumbe naona pamoja na Sharavu.
Wewe mwenyewe unafanya na Sharavu. Alafu wewe kumbe ndio maana nilikustukia ile siku wewe. Wewe mambo yako ya shetani wewe. Wewe hujakaa kila nili wewe. Yaani umekaa wewe unapenda penda sana wanaume wewe. Ushakuona uona wewe.
Mimi tena.
Ndio, ulijitongezesha. Ndio maana umekuja hapa.
Subiri kwanza.
Umetafuta na Sharavu, Sharavu amekuleta hapa kwa ajili yangu. Pumbavu.
Kwa ajili yako.
Ndio.
Yaani wewe ndio mwanaume mwenye pesa. Wewe unayetaka kuoa ndo wewe. Ah, choo cha kiume.
Mimi mwenyewe choo cha kike. Mimi mwenyewe nilikuwa najua naletewa mwanamke mzuri, kumbe wewe.
Yaani Sharavu amejieleza, mtu ana pesa.
Kumbe wewe.
Jolho, una pesa gani unatokea Mbagala?
Sasa
Eh? Sitaki kuamini.
dada, sikiliza. Mimi katika vitu siwezi, nimeshatuma hela yangu kwa Sharavu eti nikuache uende. Ah, haiwezekani.
Kwa hela gani wewe?
Ah, bana wewe.
Kwa hela gani?
Sawa, hamna shida. Sawa, hamna shida. Nisikilize. Paka umeshakuja hapa. Wewe umekuja hapa kwa ajili ya kutongozwa. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kukutongoza. Kwa tuachane na masuala ya sijui ya Jolly Ho, sijui Evokani, achana nayo. Yaani hapa mimi ni Juma, wewe Evodia. Tutongozane tu. Kwa sababu ndio kilichotuleta hapa. Yaani kimetuleta hapa kutongozana tu, sio mambo mengine. Kwa hayo mambo mengine sahau tu. Tugange yajayo, tutongozane tu. Kwa sababu ndo Sharavu. Kwani Sharavu alikwambiaje?
Sharavu. Sharavu. Aliniambia huyo mwanaume ana pesa. Anatafuta mke.
Ndio, kwa hiyo unakuja kutongoza.
Mimi nikajua anakuja kutongozwa na mwanaume mwenye pesa.
Sasa achana na hiyo pesa. Sasa unapenda pesa.
Achana hiyo pesa, wewe tu dili na mimi sasa.
Sasa mimi si nimefuata pesa?
Si umekuja kutongozwa?
Ndiyo kutongozwa, lakini kwenye kutongozwa kulikuwa kuna pesa.
Sasa ndio mtongozaji mimi. Yaani wewe sahau, forget about money. Yaani hiyo sahau, haipo.
Kwa hiyo pesa sipati.
Tongozo utapata, ila hela no, my dear. Wewe tukubaliana tu hapa tu.
Basi.
Maana umepoteza muda, mimi nimepoteza muda. Tutongozane tuiishe, mambo yaende.
Eti eh? Basi sawa.
Au sio?
Basi kwa hiyo tuanze.
Okay, tuandae basi, tunaandaa date yetu.
Weka hapa.
Okay.
Hapa hiki kiti niweke hapa sasa.
Hapa unatakiwa unakaa hivi. Kwa weka hapa.
Mimi nikae hapo.
Kaa hapo.
Niweke simu hapa.
So mimi natoka kama tu stranger tu, mtu ambaye umjui.
Nikae juu.
Jifanye kama unijui, sawa? Yaani sahau kabisa kama mimi ni juu nani, unajua zile? Yeah. Okay. Oh. Hello. Mambo.
Poa.
Sasa mtu anakutongoza unasema poa, yaani unakaa kishangingi, mimi siwezi kutongoza hivyo. Wewe iweke tu kikawaida, yaani iweke kikawaida tu.
Kwani kama wanawake wale wanavyofanya?
Poa, yani kawaida tu, yani unaiswag like.
Mimi hata sijazoea.
Sawa? Sasa kwa sababu umekaa Kiswahili kabisa, umekaa kimbagala mbagala. Ipige kawaida.
Haya basi tuanze.
Haya. Hello, mambo.
Poa.
Yaani umekaa kishangingi. Yaani dada wewe kaa kawaida tu, mambo poa, yani hivyo tu.
Nimekaa sina kishangingi. Sio umeniambia ni.
Sasa unaweza kujishaua, unajishaua kama unatafuta wanaume wewe. Unatafuta wanaume, tulia basi. Ah, unapoteza muda.
Basi tuanze, haya tuanze. Nenda saizi nakuwa serious. Tuanze upya.
Mambo.
Poa.
Oh. Uko na mtu hapa?
Yeah, niko na mtu hicho.
Uko na mtu gani bana?
Eh?
Sasa uko na mtu gani?
Nimekosea tena?
Umekosea. Haya, uko na mtu. Haya, nimekaa hapa, nimekubali, nimekaa. Amekuja mtu wako amenikuta. Wewe sema hauna mtu, yani umekaa tu hapa hamna mtu. Ah.
Kumbe mimi kwa niko peke yangu.
Hapa uko mwenyewe.
Sasa mtu wewe hapo.
Sasa wewe uko yani hauko yani niko ipo tu ipi sisi nini unarahisisha mimi nikae.
Aya, sasa tuanze.
Ah.
Sasa hizi nimekuelewa.
Haya, mambo.
Poa.
Vipi, uko na mtu?
Hapana, niko peke yangu.
Naweza kukaa?
Hapana. Kwa kweli hapo hapana.
Unakuwa mgumu sana. Hapana nini sasa? Hapana nini sasa?
Sasa wewe unataka ukae hapo ili ufanye nini?
Si nikutongoze mpumbavu wewe. Sisi utongoze bana.
Sasa unanitishia?
Ah, unanikasirisha sasa, napoteza muda bana. Ah.
Basi tuanze upya.
Uko na mtu? Naweza kukaa?
Hata kama wewe ndio ungekuwa msichana mwanaume anakuja kwa hivyo ungekubali? Hapo hapana, hapana ukai, toka.
Ah. Okay. I'm sorry, naweza kukaa. Hii huyu
Mbona sasa ukai?
dada, hebu pisha, hebu njoo. Njoo nikuoneshe. Yaani wewe unanchusha. Ah. Kwa nini?
Kwa wewe ndio uwe mimi.
Wewe unakuwa Juma afu mimi nakuwa Evodia.
Fresh.
Ah.
Hapo hapo ndo kwenyewe sasa. Tuanze.
Na kuonesha afu sasa hivi siku tuende nayo hivyo hivyo unanichosha bana, muda tunatongozana. Mbona wengine wanatongoza haraka haraka anakubali unaenda magetoni?
Twende twende twende. Dada mambo.
Ah, so dada bana. Wewe mi dada mimi.
Wewe si mimi.
Wewe sema mambo. Mpaka dada.
Basi tuanze upya kama ndio. Anakuja sasa, anakuja, jiandae. Mambo.
Poa, sio vipi?
Vipi? Kwa mwenyewe?
Niko mwenyewe tu, niko fresh. Ah, bwana
Kumbe unaweza? Sema mwanangu mwigizaji mwanangu.
kaa hapa dada.
Kwa hiyo ndo niendelee.
Hebu kaa hapa. Nisikilize. Script unasema hivi, tumeshafikia hapa kwenye tukae. Sasa hivi tu, yani sasa hivi peka mambo ya haraka. Yani efanya vitu vya haraka haraka.
Mimi hapa sasa hivi nimekuelewa. Twende twende twende.
Ah, vipi?
Mbona meza haina kitu? Agiza kitu aisee. Agiza kitu. Agiza kitu.
Waiter.
Agiza kitu.
Leo una hela?
Waiter.
Naam boss, karibu boss wangu.
Karibu.
Karibu sana.
Naomba mna mbuzi choma. Naomba mbuzi mzima na chips kuku mbili.
Yeah. Okay.
Wewe. Nitakuita. Wewe mbuzi choma.
Ah.
Wewe una hiyo hela?
Si wewe ndio umeniambia niagize?
Agiza maji.
Maji?
Maji. Sasa kwani tunatongozana kweli kweli?
Hey.
Si kawaida tu utongozaji wa kawaida.
Maji.
Ndio maji.
Sehemu kama hii maji.
Dada, tunatongozana tu hapa ya haraka. Yaani si kwani
Labda soda. Basi soda.
soda. Wewe mhudumu njoo, njoo. Njoo.
Soda.
Waiter.
Soda shilingi ngapi?
Karibu boss wangu.
Soda shilingi ngapi?
2000.
Naomba soda mbili.
Ngoja, maji shilingi ngapi?
Maji 1000 boss wangu.
Lete maji.
Sikia, soda mbili. Mimi soda mbili, huyu maji moja.
Lete maji. Lete maji. Lete maji, sawa?
Yaani hizo soda zisiletwe.
Maji.
Umeelewa baba? Lete maji.
Sawa sawa boss. Maji.
Ah, mimi si basi tufanye hivi, alete soda, mimi nitajilipia buku, au unanilipia buku.
Naijua.
Ila usi unanikopesha yani.
Ah, haiwezekani. Sasa ndio nakutongoza sasa.
Ah, aya, sawa.
Haya hapa.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Okay.
Mimi naitwa Juma. Wewe unaitwa nani?
Okay.
Hey, naitwa Evodia.
Okay. Nachekesha.
Yaani bora hata wewe. Yaani mimi mwenyewe hapa najikaza nashindwa kwa kweli.
Aya, okay. Na usinichekeshe.
Aya.
Usinichekeshe.
Twende, mimi sasa nakuwa serious.
Aya.
Aya, nitongoze.
Unachekesha wewe sura yako. Sura yako inachekesha. Yaani hufai kuweka mapozi. Unaona
Sifai. Ila mimi ujue bora tu niwe ile serious serious tu kama kawaida.
kama panda, unajua kama lile panda lile.
Afu
Jojo mzee yangu. Ndio wewe. Sasa tuipige kawaida kawaida tu.
aya, chap chap.
Ya, nakupenda.
Ah, basi.
Nakupenda.
Unanipenda?
Nakupenda.
Ah, kwani ndo kutongoza mnaanza hivyo haraka haraka?
Muda ule.
Ah, kwa hiyo nakupenda, nakupenda pia tunaondoka.
Nakupenda.
Ah, nakupenda pia.
Ah. Twende basi magetoni.
Hey, magetoni tena. Yaani unanitongoza leo leo, magetoni leo leo.
Kwani sasa zinaniliu bana?
Nini?
Utaki, yani unasema tu hivi, unaipiga tu kwamba yani magetoni tunakufanya nini hivyo tu yani.
Ah, kwa nikuulize tu hivyo kawaida.
Hivyo. Alafu mimi nakwambia tunaenda kuangalia movie, tunacheza na game basi. Alafu unasema sawa ila hatufanyi chochote hivyo, alafu tunaondoka.
Ah, na mimi. Ndo tunaondoka. Ah, basi haya anza.
Twende magetoni.
Magetoni. Magetoni tunaenda kufanya nini?
Tunaenda kucheza game tu, tunaangalia movie. Upendi movie mtoto mzuri?
Napenda.
Twende basi tukaangalie movie.
Basi kama hivyo tukienda tutaangalia tu movie na kucheza game afu basi.
Sawa.
Hatufanyi kitu kingine.
Hatufanyi kitu.
You promise?
Ndio.
Basi sawa, twende.
Twende. Na hivyo ndivyo Junior alivyopatikana.
Na hivyo ndivyo Junior alivyopatikana.